Karibu sana mtazamaji, basi hapa ndipo ambapo tulikuwa tumeishia katika episodi iliyopita na sasa ndipo tunapoanzia. Binti alitulia pale pale akiwa anamtazama kijana, tazama alivyolegeza macho bwana. Kama haitosha kamlalia kabisa kimahaba. Sasa sijui pombe ile au alikuwa anamaanisha pale. Kijana ilibidi kutulia. Mtoto wa kike kapata usingizi kifuani kwa Tom bwana. Da, ibana ndio sasa kumaanisha kashapata wa moyo wake au namna gani? Tomo haamini kinachotokea. Ilibidi atulie tu pale pale. Haamini kinachotokea. Hapo tayari walikushatoka mapokezi kitambo hapo. Mambo si mabaya. Basi karibu sana katika episodi nyingine mtazamaji, uendelee kuburudika, burudani ikiwa inaendelea. Asubuhi mapema basi, kama jinsi ambavyo unaweza kuona mtazamaji, akaja kugongewa kengele. Kumbuka hii ndio siku ambayo binti inabidi ajipange pange kwa sababu kuna mkutano.
早餐解酒药。
Nimekuletea breakfast unayoipenda.
吧。
Ah, jamani, inabidi ujiandae mapema.
今天要开会。
啊！
Ah, jamani, kama unavyojua ugonjwa mkubwa wa bibie huyo ni usingizi. Kwa hiyo yani ukimwamsha mapema unakuwa umemwonea sana. Kama na wewe ni cha usingizi, tafadhali hebu nione umecomment katika sehemu hapo ya kuandika comment kama unapenda kulala kama bibie Shaojie.
哼，
Basi binti akawa anaona uvivu kwelikweli, akamwambia lakini pia vile vile kuna kitu kingine nimekuletea kizuri hapa.
再不 喝酒了，真。
Najua ulikuwa unajua jana nimelewa sana.
喂。
Ah, mbaya sana hii. Basi hii aliletewa kwa ajili ya kukata hangover ile, si unajua tena.
林小姐，
Unajua jana Li Shaojie, jana bwana ulinikisi bwana.
告诉你，我是一个男人，能 把自己喝得那么不，万一我是一个坏人，
Sasa alafu pia ulikuwa umelewa sana. Inabidi nikuletee hii kwa sababu inabidi kama ulikuwa bado na hangover ukate kidogo na hii.
对啊，对啊，我昨
Naelewa sana, naelewa unachosema.
脏了，太多了。
Nakuelewa.
怎么回来饭店的我都
Sawa. Sasa leo kutakuwa kuna wageni wengi. Sasa akawa anamwangalia kijana. Ah, mbona unaniangalia sana bwana?
喝
Utanifanya nitasikia aibu sasa. Kijana basi kabidi kuangalia pembeni.
讲嘛。
Unajua jana nilikuwa nimelewa pombe tu.
什么叫跟我喝酒？
Lakini sasa jana ulinikisi, nimekwambia jana ulinikisi. Binti anamwangalia.
昨天晚上你强
Ina maana ulikuwa unanikisi kwa sababu umelewa au ulikuwa unamaanisha?
要跟我结婚，真的？
Hebu niambie. Binti akaanza kucheka. Sasa anaona aibu baada ya unajua ameulizwa mara nyingi sana hilo swali.
干嘛？
哎呦，
Kaanza
哎，
sasa akamwambia, ah, sio hivyo bwana, tusiongelee mambo hayo.
不是，忘 记了吗？
Hebu niambie sasa mkutano unaanza saa ngapi?
讲 这些话的话，我会负责任
Hivi kutoka hapa mpaka katika hiyo sehemu ya mkutano patakuwa ni mbali?
啊。
Hebu niambie basi.
那不用负责了。
Maana yake sitaki kuharibu hata kidogo. Kijana baada ya kusikia hayo akajua tu binti anapotezea. Akamwambia usijali, kwenye mkutano tunaenda pamoja.
哎，我看你不太 OK，
Basi ikiwa umeshajiandaa tuondoke mapema, tusije tukachelewa ikawa shida tena.
我就改到明天。
今天是我
Binti akamwambia wala usijali, mimi na wewe na uhakika tutawahi na mkutano utaenda vizuri tu.
也随便就推开会议，重要，更何况对私人因素影响到我的工作。
Cha muhimu ni kwamba leo nitaomba pia na wewe unisaidie. Kama kutakuwa na jambo lolote utanisaidia.
走吧。
Aya basi twende.
坐下，
Akamwambia tulia kwanza.
我帮你。
Basi akamwambia ngoja nikufanyie massage kidogo.
这个穴位呢，不缓解疲劳。
Unajua kutokana na kwamba umeamka una hangover kidogo. Basi kijana anamfanyia massage kwa anamsemesha.
嗯，有。
Anamwambia haya sawa, nakuelewa, wewe endelea tu kufanya massage.
哎，你很厉害，你怎么知道哪里是解酒的穴？
Sasa namuuliza nani amekufundisha kufanya massage vizuri namna hii?
有 一个爱喝酒的老妈。
Wewe nyamaza bwana, mimi nitakufanyia kitu kizuri utafurahi.
好了，好多了，
Ah, kwa kweli nasikia kurelax sana.
谢谢你，他
Asante sana kwa kweli umenisaidia sana.
受罪头痛已经好很多了。
Nafurahi kuona unavyonijali, nimefurahi sana.
放心吧，我已经先把企划 mail 给所有人，你只要放轻松。
Akamwambia wala usijali.
Mimi na wewe tuko pamoja na kila kitu kitakuwa sawa tu.
担 心了，万一我搞砸怎么办啊？
Basi sawa, nimekuelewa.
有我在，
Usijali, mimi niko pamoja na wewe.
加油！
Haya, tuondoke.
来，出发。
Basi hatimaye wakaanza safari, kwa sababu palikuwa na mkutano muhimu sana. Ule mkutano wa mtazamaji ulikuwa unafanyikia katika eneo moja hivi mashuhuri sana, ni bonge moja la mjengo. Basi mkutano huo ulikuwa unaenda kufanyikia hapo, na hii ndio ile siku pia ambayo mpenzi wake alikuwa anatarajiwa kuwasili ili pia mambo mengine yapate kufanyika.
只想这样的在
Basi waliingia katika lifti ili kuelekea basi moja kwa moja katika chumba cha mkutano. Mtazamaji, hakikisha basi unabonyeza subscribe, hakikisha pia unagusa alama ya kengele ili mambo yapate kwenda vizuri.
台湾海悦百货的专案主任，
Jamani, kama jinsi ambavyo niliwaambia, mgeni wetu ambaye atatuendeshea mkutano ni huyo hapa.
担 任今年 WIP 之夜的专案。
Kama mnavyokumbuka, tuna project nzuri sana, ni project aliibuni yeye.
大家好，我是林小，
Nashukuru sana jamani, mimi naitwa Li Shaojie, natokea
多多帮忙了。
小杰，
Taipei, nimekuja kujumuika na nyinyi.
这次WIP 之夜的一些
Basi Shaojie, unaweza kuendelea, na ikiwa kuna mtu yeyote ana swali atauliza.
魅影之夜，我们基本
Kama jamani mnavyosikia, tulipanga kwamba tutengeneze kitu kuhusiana na charity.
海的VIP 的孩子们呢，
Hii itakuwa ni kitu fulani cha ki-VIP kidogo.
舞会，目的是要
Tunachotaka ni kwamba pesa zitakazopatikana basi tutazitoa katika wale ambao wana uhitaji.
那这一些比 VIP 还
Nafikiri inaeleweka wazi kwamba tukitengeneza dansi ya VIP ni wengi watapenda kuiona, lakini sisi tutaifanya kwa namna ambayo ni ya kimalengo zaidi.
魅影之夜的活动报告。
Kwa hiyo nimeutengeneza mkakati huu mahususi ambao utatusaidia sisi kujiweka karibu na jamii.
设计今年上海虽
Lakini mbona huu mkakati umekaa kama vile mkakati wa Ulaya?
这个WI
Kwa nchi kama ya kwetu na watu wa huku, sidhani kama watauelewa. Basi binti baada ya kukrashiwa kidogo akawa ameanza kupata kigugumizi.
那时候是真。
Basi wakati huo ndipo akasimama Tom sasa kwenda kumsaidia.
现在的富二代
Akasema, jamani, ifahamike watu ambao tunawaalika ni watu ambao wanajielewa, ni watu ambao wamepata elimu,
在国内会进，在会有关于西化这样的。
na wengi wao pia wamepata elimu yao huko ughaibuni.
我们的慈善晚会呢，
Kwa hiyo ni uhakika wetu kwamba basi wote watakaohudhuria katika hiyo eventi watakuwa wanaelewa tunachofanya.
结合的慈善晚，还有什么问题吗？
Haya, tuambie basi, je, umeelewa na kuna swali jingine? Basi yule mzee hakuwa na swali jingine.
魅影之夜的，
Lakini pia nilisema kwamba kuna mtu mashuhuri atakayetusaidia kuendesha huo mkutano.
大家还有什么事吗？
Sasa nitapenda kumtambulisha basi mtu huyo ikiwezekana.
报 告总裁，总监先前已经把钱一
Nashukuru sana jamani kwamba tumeweza kufika hapa tulikofika.
他们看后
Mgeni ambaye tulikuwa tunamtegemea pia afike, atakayeendesha shughuli yenyewe ya event husika, na yeye kwa uzuri ni kwamba ameshawasili.
也希望推向海外。
上次在台湾
Basi kwa sababu huu ni wakati mwafaka, nafikiri tungemruhusu aingie ili pia tuweze basi kupata kusikia machache kutoka kwake.
做的计划，可以和这个赞助商商量，推 向海外。
Nafikiri hii itakuwa ni surprise kwa baadhi ya wengine.
另外，这次 WIP 之夜，
Nawapongeza sana nyinyi kwa kuonesha ushirikiano mzuri, lakini sasa tumkaribishe mgeni.
人
Basi mtazamaji, kile kinachotokea ndio hiki. Anatokea binti ambaye wote tunajua kilichotokea awali. Hii ndio ile inaitwa usiyempenda kaja. Mwamba huyu hapa. Basi aliyekuja ni Miss Chen. Huyo ndio mgeni ambaye anatarajiwa kwenda kuendesha eventi nzima.
我想大家对白季晴
Jamani, mtu ambaye niliwaambia ataendesha eventi husika ndio huyo hapo.
白小姐
Tumkaribishe wote. Basi binti alikuwa anamtazama sana Li Shaojie.
林小姐，面了，
Li Shaojie, kumbe uko hapa.
合作愉快。
Natumai eventi kama hizi haujawahi kutembelea sana eh? Binti akaitikia tu, akasema nashukuru sana, nitajifunza. Aliponyosha mkono ili basi wapate kusalimiana, yule bibi alimfanyia dharau mbele za watu. Ilibidi Tom kumkamata tu ule mkono wake na kuurudisha.
就此结束，
Haya jamani, tunaweza sasa kutawanyika.
先送你回酒店休息，
Karibu sana basi, itabidi tukupeleke katika chumba chako cha hoteli. Akapiga jicho moja hivi baya. Tazama mtoto wa watu Li Shaojie. Huyo dada hakusema kitu, akanyamaza.
晚上一小姐接风。
Li Xiaojie, asante sana. Hatimaye basi baada ya mazungumzo I say ikawa imepangwa sasa dina ambayo ingekuwa ni special dinner. Wakati huo sasa ndo tunamuona pia bwana mkubwa hapa, Brother Meni Barubaru. Huyu si mwingine anaitwa Zacha, ameshafika sasa na yeye Shanghai pale na ameshapelekwa kwenye ile 5 star hotel. Nilikwambia jina lake, ile 5 star hotel inaitwa Imperial Sea Golden Age. Imperial Sea Golden Age. Kwa hiyo basi Zacha akawa naye ndo amefika. Moja kwa moja alienda mpaka katika chumba ambacho binti alikuwa ametulia. Akampata binti akiwa anajirembaremba. Binti moyo ulikuwa kama umepasuka hivi. Basi alimtazama yule mwanamume.
干嘛这么惊讶？
Nimekumisi sana mpenzi wangu.
我想给你一个惊喜，好像
Natumai hata na wewe pia utakuwa umenimisi vile vile.
怎么了？
Tatizo nini?
好像有点不开心。
Mbona ni kana kwamba umeduaa? Binti hakumjibu chochote, akatikisa kichwa tu. Basi alipotaka kumgusa binti akawa kama anashtuka hivi. Kumwambia tatizo nini?
没有。
Hakuna kitu. Kijana akawa anashangaa nini kinaendelea. Kumwambia au umechoka?
你今天真的很美。
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Sasa kila anapotaka kumgusa binti ashamuona huyu jamaa kama hapana, hapana, hapana. Anarudi nyuma tu, eh?
怎么了？
Anamwambia vipi mpenzi, kuna tatizo? Binti anasema hapana, hakuna shida. Lakini sisi tunaelewa kuna tatizo, si ndio jamani eh? Sasa akamtazama akamwambia mpenzi, nimekumisi.
想你。
Sasa huyu jamaa anataka nini huyu? Anaenda mapokezi, anaenda mapokezi, angalia, angalia. Binti akarudi nyuma kidogo, mlango ukagongwa. Kijana alikuwa anataka kwenda mapokezi, mtazamaji. Sasa mlango ukagongwa.
准备好了吗？我们可以。
Nafikiri utakuwa tayari, basi tuondoke. Kidogo akatokea mwenye mali, wakaanza kupigana macho. Hey, yani ile unaambiwa jicho kwa jicho.
听小杰说你发
Kumbe umeshafika. Karibu sana mzee baba, natumai hujambo. Kijana akamshika mpenzi wake akasema asante sana kwa kunilindia mpenzi wangu.
这几天，以后
Usiwe na shaka, sasa mimi nimeshawasili.
一点都不麻烦，是应该的。
Bila shaka umeshawasili, lakini hakuna kinachoharibika. Basi baada ya kumwambia hivyo akamkamata mpenzi wake kwa nguvu zaidi. Hizo ndo zinaitwa drama. Kumbuka mtazamaji, jioni palikuwa na dina imeandaliwa.
而来，来，敬大家，
Aya jamani, karibuni sana chakula. Basi ilikuwa ni dina moja hivi ya kishua sana. Mziki laini namna hiyo, watu wanapiga tu wine taratibu. Mjomba yuko pale, lakini bibie Miss Chen yuko pale.
就拜托各位了。
Jamani, nimefurahi sana kuwaona leo.
大家不用客气，多吃
Mjiachie, mle chochote mnachopenda.
筷子吧。
Basi Miss Chen alifurahi sana, lakini tunamwona Li Xiaojie yuko pale.
Uncle 很久没有见到你了，
Mjomba, karibu sana katika familia.
很好，
Natumai utatutengenezea jina zuri.
很期待你接下来的表现啊。
Leo tumewatengenezea vyakula ambavyo mmevizoea kula. Basi Zacha akasema bila shaka. Lakini binti aliyekuwa amelazwa akaletewa uji.
只喝清粥吗？
Ina maana unakunywa uji tu? Akaitikia ndio. Siri sisi tunaijua, binti alifanyiwa upasuaji, lakini hataki mama yake wa kambo ajue. Sasa unaona Li Xiaojie alikuwa anataka kuchukua sijui kachori ile. Sasa pale mezani kama unavyoweza kuona ni vita sasa.
小姐真的很会挑，
Sasa Miss Chen akasema Li Xiaojie,
不过好的吃多，
najua vitu kama hivi hujawahi kula huko ulikotoka, lakini basi nitakuachia wewe kula tu. Alivyosema hivyo Tomo hakufurahi.
吃，不如多加一份。
Akasema lakini Miss Chen, kwa nini usingeagiza nyingine?
刚好有点饱，
Hakuna haja, unajua Li Xiaojie si mara zote anakuja katika dina kama hizi.
也应该很，这个也很特别，
Kwa hiyo ni afadhali mimi nimwachie yeye ale tu.
多吃一点。
Mimi nimezoea kula hii kila siku. Aliongea na akajibu kwa dharau sana.
我 突然间啊，特别想。
Haya jamani, tusianze kuleta negative energy hapa.
Hebu kila mtu ale anachopenda. Basi kijana akaamua kuchukua kachori ile.
同学，
Zeng akasema, lakini Tom, mbona wewe haulagi kachori? Basi hapo sasa Li Xiaojie akawa ameshashtukia kuna kitu kinaendelea. Wakati huo basi mtazamaji, akaja mtu mmoja akamwambia
这是高先生点。
总裁喜欢红酒，
bosi, je, kuna kitu chochote unahitaji?
你的口味。
Lakini basi tunampata hapo Zacha akasema, jamani, chochote kinachohitajika mimi naweza pia kugharamia.
这款酒，谢谢。
Lakini Big Boss akasema msiwe na shida, chochote kinacholiwa leo gharama zitakuwa juu yangu.
当小卓的也很爱喝这款酒。
Miss Chen akasema, jamani, nafurahi sana kujumuika na nyinyi.
啊，林小姐，你应该等一下。
Li Xiaojie, kuna wine nzuri sana pia hapa. Nafikiri hii pia haujawahi kunywa wewe.
哦，去一下洗手间。
Dada wa watu akajisikia vibaya, akasema jamani, hebu naomba niende uani kidogo. Alipoamka tu,
不好意思，去一下化妆间。
jamani, hebu na mimi nimfate kidogo huko uani na mambo ya kuongea naye. Sasa sijui huko uani wataenda kuongea nini. Haya basi tukutane katika episodi inayofuata mtazamaji.